Hello guys, hello guys. So karibuni sana kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, sio guys. Anyway, so mara nyingi huwa nafanya video za mazoezi nikishare na nyinyi, huwa natumia vitu vingi vya mazoezi mbalimbali kama kamba, vitu kama hivi, na hasa hii trampoline pia wanatumia sana kwa ajili ya kurukaruka. Anyway, lakini leo basi nitapenda kushare na nyinyi ni vitu gani vya nyumbani kwako, yani ukiwa kama una kifaa chochote cha mazoezi unaweza ukatumia vitu gani kuweza kufanyia mazoezi na vikakusaidia bila kutumia gharama yoyote, bila kuwa na kettlebells hizo kamba na chochote kile, vitu vyako, vitu vya nyumbani, na unaweza kufanya mazoezi na ukapata matokeo mazuri kabisa ya mwili wako. So let's go basi tukafanye mazoezi kutumia vifaa vyetu vya nyumbani. Let's go guys. So tutaanza kwanza nje, nitatoka nje kufanya mazoezi ya kurukaruka kidogo, kuchangamsha mwili, alafu nitakuja moja kwa moja kwenye masofa. Tutaanza na zoezi letu la kwanza kabisa. Yes guys, so stay tuned, usiondoke hapo ulipo guys. Au sio? So guys, zoezi la kwanza tutaanza nalo ni kwa ajili ya kukaza nyama za mikono. Hii ndio tutaanza nalo na tutatumia tu sofa kama mnavyoona mimi ninavyofanya. Yes guys, so twende basi moja kwa moja, au sio? Twende guys.
I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way, my stubborn.
Hello guys, so now tutaenda kufanya zoezi lingine ambalo litakuwa ni kwa ajili ya kukaza mwili wa chini lakini na kujenga mwili wa juu. Kwa hiyo itabidi tulitakiwa tutumie dumbbells, lakini kama nilivyosema tutatumia vitu ambavyo tunavyo nyumbani tu. Kwa hiyo unaweza ukachukua chupa zako mbili za maji ukazijaza maji kama hivi, alafu ukazitumia kama dumbbells. Lakini inategemea pia na uzito unaotaka wewe. Unaweza ukachukua machupa makubwa zaidi kadri ya wewe mwenyewe utakavyopenda na utakavyoona hii inafaa. So mimi nimechukua hizi hapa chupa za lita 1.5 kama kitu kama hicho, kama lita 1.5 anyway. So ndio nitakazotumia. So let's go guys, kama nilivyosema inasaidia kukaza mwili wa chini na mwili wa juu.
The quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall, so I built my
Hello guys, so hili zoezi la pili ni kwa ajili zoezi ya tumbo, kukata tumbo hili. Yes guys, so tutaenda kulifanya na lenyewe kutumia hapa hapa kwenye sofa tukiwa tumekaa. Yes guys, so twende sasa tukalifanye.
town. I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive.
Guys, so now nitaenda kutumia dude hili hapa, sijui linaitwaje. Yes guys, kwa ajili ya watoto nadhani mnajua kwa ajili gani. Yes, so nitaenda kutumia hili kwa ajili ya kuchangamsha mwili, kupasha moto mwili. So let's go.
Make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. Alive.
Hello guys, so kitu kingine ambacho mimi natumia kufanyia mazoezi ni Kreta Gelade ambayo ni kwa ajili ya mtoto wangu kuchezea, lakini mimi pia naitumia sana sana kwa ajili ya mazoezi. So let's go guys.
It hurts like hell, my good intentions let me down. I keep getting in my way, my stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step I take, yeah. The cycle now, walls are coming down.
Yeah.